Adhiambo, swali yangu ni moja mbili. Faith Odhiambo, ulienda kwa mtandao ukakataa kazi ile ambayo ilikuwa umepewa na rais. Swali langu la kwanza, ulifika wapi ndio ukarudie kazi? Uliwekwa kwa handbag ndio ukachukua kazi ama ni kwa nini? Sasa wewe kama ulikuwa mtetezi wa wananchi with your fellow lawyers, umerudi umeingia kwa mfuko. Surely hata kama ni sifa yako tumejaribu. Faith Odhiambo, nimekuita tena Faith Odhiambo, kumbuka vile uliongea, ungekuwa na hiyo msimamo, sifa zako zingekuwa juu, lakini juu umerudi ukaingia chini, umewekwa kwa handbag. That's very bad. It's very unfortunate. Hiyo nimekataa, na ikiwa hakuna mwingine atakataa, lakini hiyo nimekataa kabisa. Sijui kama hata your fellow lawyers kama amekubaliana na wewe.
Ndio.
It's very wrong. Kama umekubali umekataa kitu, kataa kitu na uonyeshe umekataa. Mbona urudie? Hiyo ni makosa. Shauri yako. Let me go to the west, Singapore. Sidhani kama Singapore mahali imefikia hapo, wakati ilikuwa inaanza ilikuwa na goons. Sidhani. Lakini yetu iko na goons. Honorable Sakaja alikuwa na goons wake juzi. Vijana wamebeba mipini. Surely. Na wanaelekezwa na polisi na askari, wanasindikizwa na askari. Surely hata kama unasema mnataka kufight goons, mwanze na polisi. Askari hao ndio goons hao. Wa kwanza. What happened in Malava, which is my place, it was just a drama. Haikuwa election. Surely. Malava ilikuwa ni election ama ilikuwa ni mambo gani kuchomea magari? Was that election surely? Na kuna haki ya kwenda kupiga kura. Na kuna haki ya mtu kushinda. Kweli Kenya hii. Ama haitusaidii. Surely. Kenya hii tukitaka tukufike mahali ambapo Singapore iko, tutaenda 100 years mile ndio tufike. If at all bado tunafanya vile tunafanya hivi. Ile inafanyika Kenya saa hizi 100 years ndio mfika mahali Singapore iko. Na ilichukua muda kidogo sana Singapore kufika mahali iko, because hakukuwa na goons vile tuko tunajaribu tu kufananishana hivyo, tutaenda Singapore but hatuwezi fika. That's a total lie. Hiyo ni uongo. Kama Kenya tuko nayo sasa hivi hakuna. Watu wengine wanazuiwa kutembea Kenya hii. Kenya hii is a free country. Mbona foreigners wanakuja wanatawala Kenya hii na sisi wenyeji tunakaa ni kama hatuna uhuru? Sisi hatuna uhuru. Kenya hii ni mbaya. Some of us tunataka, tuko na passport zetu, tunataka tuhame. Because Kenya is not ours. It's for some few fellas wala wanaona wako juu ya law. Wako above the law. Lakini Kenya yetu haiko, hatuko sawa nayo sisi watu. It's very bad. This is not the Kenya you wanted. Hii ni Kenya ambayo ina belong na with a few individuals. Lakini si Kenya watu wote. Unaweza sema yes, chakula iko. Hiyo chakula itakuliwa bila pesa, bila mboga. Itakuliwa. Wewe uko na pesa hapo na chakula hapo. Huwezi uza, pesa hakuna. What is that? This is not Kenya ile ambayo watu wanahitaji, walikuwa wanataka wakilia, tukienda kanisani tukilia. Tukipretend so we are holy. Now we are not holy. Hiyo kitu ilienda hivyo. Too bad. Wacha niingie mahali Mbeere. Watu wa Mbeere, ikiwa mna uhakika yenyewe ile mambo ilifanyika Mbeere si haikuwa ya haki, jaribuni. Lakini but not hii Kenya tuko sahi. You are faking yourself. Kenya hata muende wapi, it will be a hot air. Hivyo tu. Raila aling'ang'ana na alikuwa na trailer mzima.
Trailer mzima ya evidence imejaa hivi mpaka zingine zimebebwa kwa mikono. Aliweza?
Hivyo ni kumaliza.
Aliweza ni yes.
Mheshimiwa, nataka nikuulize swali hapa.
Uliza.
Wakati unasema mbele hawatawezana na hiyo makesi, Raila aling'ang'ana na turera mzima, ni kumaanisha koti yetu ya Kenya haifuati sheria vile inafaa.
Sijui kama unaishi Kenya gani? Sijui kama unaishi Kenya hii. Na wakati walikuwa wanasema what are you here? Ulisikia? Ulisikia? Sasa hata kama mtabeba evidence zote, mbebe mpaka zile makato zile zilikuwa zimebeba. There is nothing like that. It won't happen. Na haiwezi.
Hivyo ni kumaanisha Wakenya hatuna amani na koti ya Kenya.
Tayari mtu ameapishwa kwa ofisi.
Asante.
Hata kama mtaenda, it will take 2 years. 2 years towards election. Huyu mtu amemaliza muda wake ama hajamaliza?
Asante, asante mheshimiwa.
Kwa sababu jaji wao watasema wamerefer to next year. Mwende hearing. Refer next year. Mwende hearing. Election year imefika. Mmemtoa.
Ni ngumu.
Mmemtoa. Amekula benefit zake zote, nyinyi mnang'ang'ana kwa TV. Hawa mrengo wa opposition mna pesa yenu hakuna. There's nothing.
Kuna mbunge anauliza swali.
Yes.
Ningependa kuuliza swali.
Yes.
Wakati mtu anaenda kotini, kama for example ni kesi ni murder, huwa anataka huyo mtu amshwe?
Fine.
Yes. Sasa ni justice watu wanataka, I think. Wakenya wanataka justice. Wewe unasema wanyamaze, ikuwe hivyo, kesho wewe ukisimama na wewe nasikia unataka kusimama pahali. Ikufanyikie hivyo, hautaenda kotini kwa sababu Raila alienda na lori na ilishindikana. So unaambia Wakenya wasijaribu hata kwenda koti za Kenya.
Mheshimiwa, tukifika kwa election hakunaga haki. Kweli. Since our babus up to now there is no haki.
Unajua kwamba Magarini wali cancel election after 2.5 years. Magarini kura zimerudiwa. Huyo mbunge ODM kura imecanceliwa after 2.5 years. Aliapishwa, amekula mshahara miaka 2 na kura ikacanceliwa.
Lakini unajua saa ingine unapaka hii maji, hii jicho matope, hii ingine inaona.
Yes.
I think umeona. Hawezi kubali tu yote iende. Inaweza canceliwa moja, ingine ipite. Wabunge 7 wamepita. MCAs wangapi wamepita? Ni kiti gani ilikuwa inatakiwa? Si ya juu. Hii ingine haina maana. Si ni kweli? Sasa wale wanakisii wanasema nini? Tumepata 7 na 7 imeingia. So Kenya wakati wa
Bunge power. Mimi kama majority leader nataka kusema hivi. Kenya yetu ni nchi tumekuwa tukiigiza miaka na miaka rudi. Na huu mchezo wa kuigiza sasa hivi itabidi ufike kikomo. Kwa sababu niseme hivi, kumekuwa na sarakasi katika jina la uchaguzi pale Mbeere Kaskazini na kule Malava, ambapo mwigizaji ambaye alikuwa mwigizaji mkuu ama wale wanaosema main character walikuwa serikali na wale wengine ambao ni wachache katika hiyo mwigizo. Mafupi ni kusema hivi, serikali ya William Samoei Ruto ni serikali ambayo haijali na ni serikali ambayo iko na kiburi na ni serikali ambayo inafikiria uongozi kupatikana kupitia kifua. Na nimkumbushe Mheshimiwa Rais William Ruto ya kwamba umekuwa ukituambia mambo ya Singapore, na Singapore ni kama hauna habari kuhusu mambo ya Singapore. Singapore ni nchi ambayo ilikataa ufisadi, utumiaji mbaya wa rasilimali za nchi, na pia ni nchi ambayo ilikataa hongo na kuonga wananchi. Na wewe unajitwika majukumu ambayo hautawezana nayo na uwezana nayo, kisa ya kwamba wewe ni mtu ambaye umefeli nchi kwa kufikiria kuchukua uongozi, kuongoza watu ni kuwahonga na kuwapatia fedha kiasi ya kwamba ni watu ambao hawajielewi unawafanya. Let me remind you, Mr. William Ruto, that these things you are telling about Singapore is a drama, and in fact it's null and void, and as forever naweza kuambia ni kitu naweza kuambia ni hot air. For Kenya to take the route of Singapore, it will take us 250 years. As much as you are still in tribal cocoons, and as much as we are using money and intimidation so that we can win election in the name of democracy, we cannot reach Singapore.
And let me remind you that kuna msemo unasemanga, hypocrisy is the hand that wears the cloak of betrayal. That goes to somebody by the name Faith Odhiambo. Odhiambo, you cannot purport to be the citizens protector ama yule ambaye anapigania haki za wananchi, because wewe umejifanya mtu ambaye anategemea unatetea wananchi, lakini wewe ni kibaraka ya serikali. Unatumika pale pengine mchana unasema ni wananchi, usiku unasema ni serikali. Wewe ni mtu ambaye anakufanisha dumakuwili, ambaye hauna msimamo na hauna mwelekeo. Na sasa hivi nataka kutuma ujumbe kwa wale watu ambao ni LSK, waende na haraka na upesi sana kuondoa katika mambo ya Law Society of Kenya, na wewe ukwenda kabisa, kwa sababu wewe ni mtu ambaye ni mtu haramu kabisa katika nini yetu ya Kenya. Nataka nimalizie kusema hivi, serikali ya William Ruto, na sitachoka kuwaambia ukweli, kwa sababu hata mkifikia mtaua watu wenye mmekuwa mkizoea kukamata na masubaru, hata nyinyi mtakufa, kwa sababu hata Moi alikufa, Rais Jomo Kenyatta alifariki akaenda, sasa hivi si alioza. Na wewe tumekuona rais umesema ya kwamba ati watu ni wajinga, wanataka kukuambia wewe utakaa miaka 20. Hata nchi ukienda hata miaka 50 utakufa tu. Ukweli ni kwamba sisi utakufa. Lakini lazima tukwambie ukweli mahali ukweli iko. Hauwezi kulani nchi kama ni kijiji. Lazima ufuate sheria, kwa sababu hii ni nchi ambayo inaongozwa na sheria. Na hawa wabunge ambao ni vibaraka ambao wameweka mfukoni wanatembea wakisema jina la 1 2 term kila wakati. Sisi kama wananchi tunataka kusikia maneno, sio mambo ya 2 term. Kwa sababu wewe ni mtu ambaye nataka kufanisha na mtu ambaye ni mwalimu Majisifu katika kitabu cha Kidagaa. Kwa sababu wakati Mwalimu Majisifu aliwiba mswada wenyewe akauchapisha kwa jina lake, wakati alituma katika chuo kikuu kwenda kutoa maudhui kuhusu kitabu hicho alishindwa, lakini amekuwa akijigamba ya kwamba mswada ni wake. Kwa hivyo wewe ni mtu ambaye ulishindwa uchaguzi na sasa hivi umeshindwa mpaka na kuongoza. Unachofikiria ni kuongoza wapiga kura ndiposa uweze kurudi kwa mamlaka. Na nataka nikuambie hivi, your days in corruption are numbered. Na hizo mambo tunajidai na mambo ya affordable housing, when we take power, hizo nyumba tutakamata wale ambao wamekuwa wakitoa pesa ovyo ovyo na wale kikosi ambayo iko na William Samoei Ruto, we are coming for you. Na mambo ya affordable housing si mbaya, lakini kuna sheria ambayo inafaa kufuatwa. Na rais, kama ulijua na kwamba unajua kutatua mashida ambazo wananchi wako nazo, ulikuwa naibu ya rais. Sasa hivi unajifanya kwamba unatembea maeneo ambayo unajifanya serikali imesahau kufanyia wale watu maendeleo. Mheshimiwa Rais, nakukumbusha kwamba kulikuwa na kijiji ambacho uongozi ulishindwa, na baada ya uongozi kushindwa, na nakolewa katika riwaya ya mstahiki meya, wakati wanafunzi wa vyuo vikuu wanaandamana katika uongozi mbaya na serikali kuajiri watu ambao wamepita miaka, wanafunzi wanaandamana, kisa baadaye wanakamatwa, wengine wanauawa. Na wenyewe tumeona wakati majezi wamekuwa wakisema you are employing old people, the old generation. Umekuwa ukichukua watu ukirudisha tu kwa vyeo, which was not good. And that is why the sub-chief brother killed Adika, who was a university student. Moses Watonga is a lecturer. 10 kg of opium is being planted in his car. Exhibit ya kukamata yeye. And that is what you are doing now. Now you are working with people who are selling drugs to our children. Mtu kama Joho ni mtu ambaye hafai kuongoza nchi yetu ama hafai kuongoza katika sekta yote ya serikali, lakini imempatia uongozi. Vijana ambao wamesoma going to allow such kind of security, na tutahakikisha kwamba nchi inapatwa na tutachukua njia yote ifuatayo, hata kama itachukua miaka 10, we arrest people. Asanteni sana.
Nyamira ulizoa kura mzuri pale Mr.
Nani huyo?
Matiang'i Ogengo. Tunashukuru sana kwa mwanzo mzuri. Umetuletea ushindi mzuri, sisi kama wananchi tumefurahia. Nimeona umeanza pia kupigwa vita, umeanza kuleta stories zingine propaganda. Wewe usirudi nyuma, lazima ziwe. Wewe endelea kuangalia mbele, endelea kutupigania ili tupate mwangaza kwa wale ambao hawajui mwangaza ni nini. Kitu kingine ambacho ningependa kuzungumzia juu ya Faith Odhiambo. Nimesikia Faith Odhiambo amerudi kwa ile kitu ambacho Ruto alikuwa amempatia. Na ningependa kuzungumzia juu ya Faith. Faith, Respect you, umesoma, uko na masomo kuliko watu wengine. But the picture you are trying to give out to the society umetuaibisha kama sisi vijana. Na ningependa kama unatumia akili vizuri, ningependa kukuelezea hivi: wachana na hicho kiti, pigania sisi vile ulikuwa unatupigania, kwa sababu ukirudi katika huo mrengo mwingine, sisi umetukata mizizi kama vijana. And I'm appealing this to LSK, if possible, kama ameamua kurudi pande ya serikali, LSK, can you impeach this lady with immediate effect?
Impeachment.
Thank you.
Anapeana amri, nataka apeane amri wenye walikuwa napiga Gachagua tear gas kwa kanisa wakamatwe, kwa sababu Murkomen ndio ndiye security, yeye ndiye anaamurisha wana maaskari wafanye kitu yenye wanafanya. Na kuomba wewe Murkomen, umekuwa kwa injili hii miaka 3, wengine wamekuwa kwa miaka mingi, hatujaiona watu wakipigwa tear gas kwa kanisa, hatujaiona watoto wakipigwa tear gas kwa makanisa. Please wewe Murkomen, na kuomba ndugu yangu, na kuomba sana, kama unapenda watoto wako, unapenda watoto wa Kenya, kwa sababu mama anayezaa miezi 9 analia machozi, anayapitia machozi, na wanaenda kuabudu Mungu. Wacheni kurusha tear gas ndani ya kanisa na kuumiza watoto. Afadhali mtu mzima kuliko watoto. Munapata laana, munapata laana Kenya hii, munapata laana mingi sana. Na waomba ya kwamba mwachaneni kupiga tear gas ndani ya kanisa. Heshimu Mungu. Asante sana.
Imesimama MP, lakini iliwakilisha eneo bunge la MCS, and out of 5 DCP iliwin 3.
Sawa.
Na hiyo ndio njia ya kwanza tunasema DCP imejaribu. But what I would like to advise Mr. Gachagua, usikufe moyo. Mti ambao uko na matunda mazuri unapigwa mawe, na ndio maana unaandamwa mpaka kanisani, unapigwa tear gas, unafanyia yale ambayo si mazuri. Usirudi nyuma. Sisi kama wananchi, si Githurai peke yake, si Nairobi peke yake, kila mahali tuko na wewe, na ndio maana utapata DCP Kakamega ilichukua, ukienda Narok ilichukua, ukienda hapo Nairobi ilichukua. Wewe usirudi nyuma. Ile mdomo watu wanapiga eti DCP ni Mount Kenya peke yake, wameshaona mwangaza, na ndio maana hawana amani. Wakilala wakiamuka wanaona tu ni wewe. Kaa kama ndume, kaa kama Raila, usirudi nyuma. Wewe ndio mtetezi wetu, tutasimama na wewe. Mr. Matiang'i.
Mimi ni K2, mtetezi wa Matiang'i, bunge la mwananchi la Githurai main, yani Githurai, bunge la mwananchi number 1 Githurai. Mimi kitu ya kwanza nipongeze wa Kenya, kitu ya pili nipongeze kiongozi wangu Mr. Dr. Okengo Matiang'i, kwa sababu huyo ndugu ndiye anataka kiti ya president 2027. Nimeona wengine wanaongea ongea, lakini ya kwamba je, ni watu ni wawili wanayosapotiwa na opposition original. Aliyeachiwa sasa kiti ya opposition ni Rigathi Gachagua, ndio sasa hako kwa opposition, wakiwa na Fred Okengo Matiang'i, wakiwa na Kalonzo Musyoka. 2027 tuko karibu kuanza rally kukimbia Kenya mzima. Na waomba ya kwamba Wakenya mahali mko, mkiwa kwa manyumba zenu, mufikirie mzuri, mkumbuke ile kitu tuliambiwa na Uhuru Muigai Kenyatta. Mkumbuke ya kwamba alituambia miezi ni 2 na ikafika miezi 2 tukaanza kuteseka. Sasa muangalie mzuri, na raundi hii mkikosa kuangalia mzuri, sasa akiingia huyo mwenye ako kwa kiti president, akiingia awamu ya pili, haki ya Mungu, tutavaa tarongi zenye nimetoboka hapa nyuma, tutakaa hata bila nisiongee nimalize, utakaa bila hata namba 1, kwa sababu akiingia raundi 2 Wakenya tutalia machozi. Saa hii ameanza kupembeleza, Saa hii ameanza kuongea kuambia Wakenya vizuri, akituambia angalieni 2027. Saa hii munaona watu wakienda kwa makanisa wanapigwa tear gas. Saa hii munaona watu wanalia machozi. Mimi nataka niwaambie wenzangu, Kenya mzima mahali muko, mjaribu kuangalia vizuri kiongozi wa
Bunge wewe.
Msikize kama mnasikiza tu.
Kitu ya kwanza ambayo ningependa kuzungumzia ni kuzungumzia juu ya huyu mbunge mwenzangu ameongea hapa, mambo ya Kariobangi.
Yeah, majenzi.
Nataka nimwelezee vizuri na nisikize vizuri sana. Kitu ya kwanza, serikali imekuwa na mtindo wa kufanya maneno na kuwekelea walio mkutano ama walio mahali kwamba hao ndio wametekeleza.
Yes.
Tumeona hizi vitu na yule yeyote ambaye ameishi hapa Kenya anajua mbinu yenye serikali inatumia. Kama kweli wapinzani walikuwa na goons, walikuwa na tear gas, ni nini hicho ambacho kimezuia serikali to arrest those people ambao walikuwa goons, walikuwa na tear gas wakatupa kwa church?
Nenda kwanza usikize. Chana na
Ni nini ambayo imezuia serikali kushika hawa watu kupeleka kotini and to prove them kwamba ni hao ndio wamefanya nini, wametupa tear gas kanisani? Hiyo mtindo ya serikali kufanya vitu baadaye wanakuja kusingizia wale ambao wako kwa mkutano kwamba hao ndio wametekeleza, wametuzoea. Ukiangalia kifo ya Ojwang, Ojwang wakati alikufa wakaua Ojwang, walikuja wakasema Ojwang anafanya nini? Alijigongesha kwa ukuta.
Amejigonga kwa ukuta.
Huyu ambaye anaitwa huyu wa Kombora ama wapi? Wakati alipatikana kwa kahawa, wamekidnap yeye, wametupa kwa kahawa. Walisema namna gani?
Huyo alijikidnap.
Alijikidnap akafanya nini?
Alijikidnap huyo.
Akajitupa kwa kahawa.
Si alikubali alikuwa amejikidnap.
Hii maneno, and let me tell you this. Murkomen, power is temporary.
Huyo alijikidnap. Exactly.
Matiang'i alikuwa very strong. Yaani mazuri yenye alifanya bado tunakumbuka.
Gani?
Mnanipata vizuri sana?
Yeah.
Kama wewe hujui yale mazuri Matiang'i alifanya na wewe ni Mkenya, pole.
Ni River Yala.
But mimi nataka kuambia Mr. Murkomen, power is temporary.
Yes.
Fanya leo, ujue kesho ni wewe.
Ni mwingine.
Nani alijua Gachagua anaweza tupia tear gas?
Hakuna?
Na alikuwa deputy president?
Hakuna?
Na wewe ni internal minister. And let me tell you this, Mr. Murkomen. Sheria ya Kenya inachinja pande zote. Wakati utakuwa powerless, my friend, wakati kitakupata, utapiga nduru, utalia, na sisi wananchi tutakuangalia na tutanyamaza. What I would like to advise the government is this. Hakuna kitu inakuzuia kushika mtu ambaye amefanya uhalifu. Hii mambo yote mnafanya kuchana, sisi tumesoma vizuri sana, hata kama hatuna kazi tuko na akili. Mambo ya kufanya vitu baadaye kusema eti wale ambao walikuwa kwa hiyo mkutano ambao ama wale ambao walikuwa mahali fulani hao ndio wametekeleza. Ni nini ambayo imewazuia kushika huyo mtu? Then prove that person to court kwamba ni yeye amefanya. I'm very disappointed. Thank you very much.
Mwenye alisomea mimea, mwenye alisomea wanyama na kumanage pesa imekuwa shida, because there is no way tunaweza tatua shida zetu kwa kutupia watu pesa kama kutupia mfupa, kutupia mbwa. Mimi ningemalizia hivi. Kuna mambo ambayo yametendeka hapa Kenya, mambo ambayo yametendeka hapa Kenya. Tumemaliza na uchaguzi, watu wameapishwa. Nimeona Philip Aroko aliyekuwa anapigania kiti cha Kasipul akisema kwamba ako na full evidence kwamba alikuwa na tallying center, kwamba yeye alipigiwa kura 30,000, Boyd Were alipigiwa kura 8,000, they changed. Tunataka hivi, kama mambo ambayo anayasema ni ya uongo, the IEBC, kwa sababu ameisema kwa national television, the IEBC kwa sababu ndiyo inachafuliwa, to take action. Kenyans are going to lose trust. I'm telling the people, the candidates who lost the election, kindly, I beg you on my behalf, endeni kotini, let us see justice. Hata kama haitaonekana, tuone kwamba justice imejaribu kutaka kuonekana. Wanabunge we, wanabunge we, naambia Wamdende, mumetuambia several polling station kulikuwa na ukora mwingi. Tafadhali endeni kotini, wameapishwa leo. Na ule Mkenya ambaye haelewi sheria, ule Mkenya ambaye haelewi sheria, Mbunge anaweza fanya miaka 4 na evidence ikitokea wanaweza mtoa na hiyo miaka 4. Mbunge anaweza fanya hata miaka 4 na nusu, hakuna kitu ina stop. For me, with my background in law, ningependa justice to be done. Nikiongelea kuhusu maGen Zs, tafadhali msilaumu maGen Zs. The Gen Zs ni watoto ambao ndo wanashika kura, majority of them. The Gen Zs could not vote. Mjue kwamba mtu who vote 6 months to election, there was no way maGen Z wangeshika kura waende new applicants wapige kura kwa 27 November election. And the Gen Zs are determined. The Gen Zs intention yao, the intentionality of Gen Z is to change this country. They don't want to go back to the tribal cocoons. Wanataka kuanza na kichwa. Mjue kwamba katika mlolongo wa magari, gari ambalo huwa linachelewesha msafara ni gari la mbele. Gari la mbele ni President William Samoei Ruto. Asanteni.
General,
Twende.
mimi ni General Peter Maina. Vile ningesema ni mambo ya Ruto. Kusema sijui Singapore. Ni kicheko hata hatuwezi tu. Tunaweza cheka kwa maana wewe ndio utapeleka watu kwa Singapore. Ni aibu sana. Afadhali ukisema wewe utaondoka mtu mwingine akalia hapa. Ikiwa mbele inakushida. Ikiwa kulinda Gachagua na unatuma goons na serikali yako inatuma goons. Kweli hiyo ni kicheko sana kusema ati Singapore. Singapore sijui ni kama illusions. Ni yani kama fikira ambayo hata hiyo haiwezekani Kenya. Ni kicheko, sijui wewe unashindwa na mbele. Una serikali yako inaiba kitu ya mbele baadaye ya watu wajiamulishe. Na anasema unapeleka watu nini? Hiyo ni kicheko sana. Nikakuja mambo ya Gachagua niseme wewe kweli mwanaume. Walikuwa wakikuita mate sijui ati mkabila na kwa Masai hiyo ni ukabila. Sasa wameaibika sana, wanakufuata kila mahali. Mimi ningeomba sana Mr. Gachagua, Mungu akusaidie sana. Kwa maana sasa hao wote ukienda Mount Kenya kuna tukonia. Unajua tukonia tumejaa. Bunge tumejaa, hata ndio tulikuondoa. Ukienda Senate tukonia tumejaa huko. Sasa wewe sijui ni Mungu wako atasimama naye na amesimama na wewe. Kwa maana direction imekutega. Umechukua viti tatu. Hata kwa Wabaruya, hata lishangaa sana hata Magarini. Mtu wako alipata kura mingi sana. Kweli wewe ni mwanaume. Na ndivyo wanaogopa. Ukisema wakati uliambia Ruto utakuwa one term, mimi kweli walikuogopa. Kwa maana serikali inakuwa na intelligence. Uombe Mungu sana. Uombe Mungu sana usiku na mchana kwa maana wanakufuata. Mimi ningeomba opposition. Jaribu kuungana. Muungane huyu mkubwa wenu Gachagua kama atamalizwa, muwe mkimulinda. Kalonzo, huyo mwingine anaitwaje?
Natembea.
Natembea, Matiang'i.
Matiang'i. Yeah.
Jaribu mnaenda pamoja, ni kama kichakani. Mnyama mmoja akiliwa, hao wengine wanaungana kupigana na simba. Saa hii ni kubaya sana. Saa hii ni kubaya sana kwa Gachagua, kwa maana wewe ndio utadeliver, wewe ndio utakuwa Musa. Na Musa ako na adui wengi sana, wamejaa kila mahali. Unaona, ukienda ni kanisa ya Mungu.
Na anaenda kushinda Raila.
Imagine wewe Mheshimiwa Ruto, ujue wewe ni kama guka wa hiyo tutoto tuko hapo kwa kanisa. Three-quarter ya hiyo tutoto wewe ni guka. Kwa hivyo sio president tu peke yake. Wewe uko na utu. Ujue wewe ni baba, baba ni baba wa watoto. Watoto wao wadogo wa miezi 6. Maji president, huna huruma kwa sababu ya Gachagua. Gachagua anaweza akafanya watoto wa miaka 2, wa miaka 3 apige tear gas.
Apige tear gas. Imagine.
Gachagua ni binadamu mmoja, mnamuogopa kwa nini? Mnamuogopa serikali mzima, intelligence yote ni Gachagua tu. Yaani hao watoto si wanalilia Mungu. Kwani wewe president uko na bahati gani? Kwani wewe ni nani? Tunaona wa president wengi, sio wewe. Na hao watoto kilio yao President Ruto itafikia Mungu, na Mungu atajibu hiyo kilio ya hiyo watoto uliwekea tear gas.
Unajua tear gas ni mbaya, kuna watu wako na asthma na ati kwa sababu ya Gachagua. Gachagua serikali mzima.
Tyranny and all types of the mediocrity, sympathy seeking. Mimi nashangaa kuona kiongozi ambaye amekuwa wa kitaifa, second in command, akijaribu kuseek sympathy baada ya kuanguka kwa mlima. We have no any kind words to tell Rigathi Gachagua that you are glorifying tribalism. Unasifu ukabila. Na mimi nashangaa kuona watu ambao wanasupport yeye. Ukabila, kuambia watu in city, Nairobi City County, eti sasa au makabila mengine yote hakuna kitu fanya Nairobi. Eti Nairobi ni ya kabila moja. Jameni, Nairobi ni ya kabila moja. Nairobi City ni kabila moja jameni. It is very shameful kufuata mtu ambaye anakashifu makabila mengine, kusema eti kabila ni moja ndio wafanyikazi, city ni yao, alafu ikiwa ni yao wakichukua uongozi. Unajiuliza swali, achukue uongozi hivyo anataka kila kitu, eti sijui governor, senator, women rep, sijui 83 MCAs out of 85, 16 members of parliament in Nairobi City County, alafu Kalonzo ndiye atakuwa maybe deputy president, I mean president, alafu no, how can you control the president to be maybe? Hata Kalonzo ukiwa rais utakuwa rais wa aina gani? That's the question I'm asking. Endapo you can't control anything. Gachagua, wacha ukabila, wacha ubinafsi. Bwana, mimi sikuwa nakubaliana na 100% Mheshimiwa William Ruto kusema huyu jamaa ni mkabila, lakini mimi nakubali kusema ni mkabila. With no regret. Ni mkabila na watu wote wanamfuata ni kama pia wanasupport ukabila. Kwa hivyo tunasema ukabila ukome. Ukabila ukome. Hata wewe kama ni mkabila usionyeshe openly. Jaribu kuficha. Jaribu kuficha bwana, be wise. Hiyo blunder umefanya ni blunder kubwa sana. Kusema kila kitu upatiwe, wewe ni mtaka yote, unaweza utakosa yote. Hiyo ni methali, si ya mimi sikuwa muhenga. Mtaka yote ukosa yote. Nataka kumaliza nikisema hivi. Vijana tuache kutumiwa vibaya. Tumekuwa tukiimba wimbo wa Gen Z, Gen Z, Gen Z. Kumekuwa na by election. Sijaona Gen Z yeyote kwa ballot. Sijaona Gen Z yeyote amechaguliwa hata kupiga kura. Au Gen Z, they are nowhere to be found. Lakini kwa kurusha mawe number one. Kwa goonism and hooliganism number one. Those are Gen Z. Hao ndio Gen Z. Gen Z, tafadhali tuamke, tuingie kwa uongozi, simply because the worst thing young people and the good people of any country can do to their country, it is to fail to participate in politics whatsoever, whether by standing to be voted or by voting. Thank you very much and God bless. Bunge.
Wabunge oye! Wabunge msilale, lale lale, wabunge msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano. Wanabunge oye!
Oi.
Wanabunge oye!
Oi.
Kwanza kabisa ningependa kuzungumza kama mtu ambaye nimetoka Western, lakini mimi ni mtu wa mlima, kwa sababu huku mlimani ndio kila kitu changu kipo. Ningependa kusema hivi kuhusu Bwana Geoffrey Rigathi Gachagua. Bwana Geoffrey Rigathi Gachagua, wakati unapanga mambo yako ya Nairobi County, wakati unapanga vitu zako za Nairobi County, naomba kabisa kwa imani usitiliwe uoga, usiogope. Tunajua kwamba biashara Nairobi, 90% of business people ni watu kutoka kwa mlima. Wakati unasema kwamba watu waende kulinda mali zao, nadhani watu wanakumisquote.
People are misquoting you, Bwana Rigathi Gachagua. Do not fear. Do not fear. Usiogope kusema ukweli. Tunataka the governor atoke kwa United Opposition, kwa sababu tumeona nyumba ambazo zinabomolewa, zinabomolewa pale Bahati, zinabomolewa sehemu zingine. They are targeted. Tunajua nyumba ambazo zinabomolewa, there are places where most people wenye wanaishi hapo ni watu kutoka kwa mlima. Na sisi tunasema hivi, Bwana William Ruto President, ulipewa uongozi, ulichaguliwa na majority of people wa mlima. Tafadhali have mercy on them, have mercy on them. Wacha kufinya watu wa mlima. Sisi kama watu wa mlima, we are coming to take Nairobi. Na Bwana Rigathi Gachagua anaposema kwamba tutaenda kulinda biashara zetu Nairobi, hakuna haja. Najua kuna jamii fulani watu hawako Nairobi na mnawatengenezea nafasi, mtengeneze affordable housing, muwapatie affordable housing ili wakuje Nairobi, ndio hata muweze kuanza kupata ma MPs na tunasema hivi watu wa mlima, Bwana Rigathi Gachagua, ongea bila uoga, watu wako nyuma yako na you are the only person tunakufananisha na the late Raila Amolo Odinga. Wanabunge oye! Wanabunge oye!
Oi.
Nikuja kuzungumzia mambo ya Faith Adhiambo. Faith Adhiambo, LSK imekuwa kama referee. LSK imekuwa the voice of the oppressed. Wewe ni wakili, umesoma, you qualify to be a judge, unaheshimika dunia mzima. There is no way, there is no way the damages can be announced. Wanaweza tangaza judgment bila kusikiza case. There is no way wanaweza solve issue. And Bwana President Ruto, you cannot solve Kenyans problem by throwing money on people. Hautatatua shida za hii nchi kwa kurushia watu pesa kwa mikono. We want justice. Tunataka kesi ifanyike, tujue nani aliua nani. Mulisema the goons walikuwa opposition, tushike hao magoons, sheria ifanyike, ndiyo judgment itoke, ndiyo compensation. Wanabunge oye!
Oi.
Nadhani mnakubaliana na mimi kwamba hakuwezi kuwa na compensation bila kufanyika kesi, hakuwezi toka judgment na kesi haijafanyika. Wanabunge oye! Bwana Faith Odhiambo, madam, nakwambia kutoka Bunge la Mwananchi Githurai kwamba sisi we are disappointed in you. Resign or we will impeach you as the Law Society of Kenya, kwa sababu you cannot stand here and let me tell you this for free. Look at the waves of the Kenyans. Anybody mwenye anaenda kuside with this government, that person is going to be resisted by the people of Kenya. People will not listen to you. Nawaambia tafadhalini, let us solve issues. Tutatue issues chini, si kutatua issues kwa kutupia watu pesa. Tusifanye mambo ya mauaji ya vifo za Wakenya kama kura za Malaba ambapo mmenunulia watu soda na mkate na wanachagua mtu mwingine. Mimi ningesema hivi, Bwana President Ruto, you are dishing out money. Today the chiefs wamekuwa huko kwako, the assistant chief na Ligurus. Hizi pesa una dish out, Bwana President Ruto, mbona usiweke policies? Wa madawa haiko hospitali. Hapo penye tumesimama Githurai, as we are speaking now, there is no hospital that is functioning that is for the government. We are saying hizi pesa you are dishing out for 2027, and Kenyans be warned. Kenyans be warned. Huyu jamaa akipata second term 2027, hizi pesa zake atazirudisha. Kenyans be warned, akipata 2027 hizi pesa atazirudisha. Naambia Wakenya kwa Oye.
Bunge oye! Mimi ni Mkale one term na nimerudi tena. Cha kwanza nataka kuanza na issue ya Mr. Cherargei. Cherargei amewekwa hapo muda kidogo, akadhani yeye ndio kusema Kenya hii. Kenya hii Ni wananchi ndio kusema, sio Senator Cherargei, kwa sababu wewe vitu vingi ni kama Ruto anakutuma kuongea. Cha kwanza, wacha kutumiwa kuongea maneno, ongea ile kitu unajua. Wewe unaanza kusema ya kwamba eti sisi tutakuwa two term, two term itatoka upande gani? Ndio unajigonga kifua ukisema two term, two term, two term, two term itatoka wapi? Na ni hali wananchi wenye wa Kenya wenye wanaumia lazima waimake iwe one term, sio two term ndio unasema. Hiyo ni ya kwanza. Mambo ya kusema ati opposition sijui opposition sijui iko less sijui less, wote nikwambie, unaweza kuwaona wako na udhaifu, lakini udhaifu wao ni kutaka kuwanyonga nyinyi ndio muelewe. Hiyo ni nafasi moja ya kutengeneza nafasi ili iwagonge. Hauwezi ukasema kwamba mimi niko na kisu hapa. Ukionyesha mtu unataka kumuua na kisu, sasa kunyang'anya, lazima uifiche nyuma. Na hiyo mchezo yao wanacheza kama wameificha, lakini wakati utawekwa meza, Cherargei hata utakuwa mtu wa kwanza wa kuambia Ruto karibu nyumbani, kwa sababu kumeumana. We pia ukiwa wa kwanza ukilia. Namba 2, ninakuja kwa senator, ni senator ama ni nani wa Kakamega?
Boni Khalwale.
Boni Khalwale. Amechukuliwa nafasi yake imechukuliwa na huyu Wakoli. Ati kwa sababu alipatikana kwa campaign akikampenia Malava, huyo mbunge mwenye walimuibia kura.
Well done serikali.
Hiyo ni haki ya wapi yenye inasema ya kwamba mtu kama anakampenia mtu lazima achukuliwe cheo yake? Tangu lini na tangu wakati gani? Hiyo ndio mnasema eti hiyo ndio serikali ya Jamhuri ya Kenya. Hiyo sio serikali hata kidogo.
Hiyo ni serikali ya makateli.
Hiyo ni
Hiyo ni serikali ya watu wachache wanayefanya vitu kwa kuibia watu na kwa kunyanyasa watu.
broad base.
Huyo Panyako wakamuibia kura zake live live.
Aende kotini.
Wakapiga yeye, wakamchomea magari zake. Ni kwa sababu gani? Ruto ndiye anafanya yeye mambo yote, kwa sababu yeye atiendi yako kwa kiti. Bwana Ruto, ukitaka vizuri ujue huyo senator yeye ndiye alifanya ukapata kura Western.
Kura Western, yes.
Kama sio yeye hangeongea, hata wewe haungepata hata nusu ya nini huko Kakamega.
Kakamega County, yes.
Uelewe hivyo.
Muongeleshe kinyumbani kidogo.
Kitu ya kwanza ni wewe unafaa kuelewa ya kwamba bila huyo mtu ambaye unamfukuza huyo haungesimama mahali penye uko. Kama sio huyo mtu ambaye unamfikiria akapiga mdomo akilala nje kwa sababu yako wewe Mr. Rais. Wacha vitu kuvifanya vitu ambavyo ataweza, ukishaona uko sawa, sasa kazi yako ni kutenda yale maovu yenye haistahili. Wacha kukuwa mtu pumbavu Bwana Rais. Wacha sasa leo huwa sipendi kukutusi, lakini leo nakutusi. Ukitaka utume magari hata ulinitumia ya kwanza na ikafei, tuma ingine kama utaweza. Kwa sababu mimi sizitukangi na sitishikangi na mtu yote ambaye atafanya mambo yenye haistahili. Wewe ukiwa mzuri utatetewa kwa uzuri wako. Ukiwa mbaya lazima ukosolewe na ukubali kukosolewa. Sio kuanza kushika watu ukitupa ndani, sio kutumia watu ati wapigwe. No. Kama ni Gachagua ndiye amekutisha, enda ita yeye, ambia Gachagua, bwana, kaa hapa ndio tuongee. Kwa hiyo naona hiyo ndio shida kwako. Seneta huyo seneta Boni Khalwale. Hiyo kiti iwapo umemnyang'anya serious venye nimeona, wewe ni mtu bure kabisa. Wewe ni mtu hata sasa hauna mwelekeo.
Ataozwa mbaya sana.
Kwanza kitu kingine, sasa wewe sio rais hata wa Jamhuri ya Kenya, wewe ni rais wa watoto wako nyumbani, si wa Kenya sasa, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unafanya vitu havionekani, havistahili. Wewe unajiita wewe ni rais wa Kenya.
Ni rais wangu.
Rais wa Kenya wa wapi?
Ni rais wangu.
Rais mwenye anastahili anafaa kuheshimu kila Mkenya, na hata uwe kiongozi, uongozi wako ni mdogo sana, inafaa umheshimu ule mdogo, kwa sababu hata na wewe ulikuwa unauza kuku kwa barabara, ukaja ukakuwa mbunge, walikuwa wamekuheshimu, ndio ukakuja umekuwa sasa ukakuwa vice president.
Mbili. Mbili.
Heshima hiyo hiyo bado wamekuheshimu, wakakupa kura, ukakuwa rais. Lakini wewe kumbe hauna heshima. Kama unatupatia kazi kwa kanisa, wewe ni heshima gani? Sasa unaanza kuamsha vidonda vilivyopona kitambo, unaanza kuvua tena.
Kiamba.
Alafu unajiita wewe ni president wa Kenya. Wewe si president wa Kenya, wewe ni president wa watoto wako nyumbani kwako. Sio wa Kenya hii.
Yesu. Yesu.
President wa Kenya anaheshimu wa Kenya wake. Anaheshimu wananchi waliyempa kura. Anaheshimu wananchi waliyepigana sana mpaka wakakupa kura. Kama si hao wananchi, unadhani ungekuwa rais? Ungepitia wapi? Michuki alikuwa kitu kingine ndio hiki tena. Hiyo hiyo broad based, hiyo hiyo hiyo. Broad based hiyo hiyo bado. Gladys Wanga amefurusha watu, amefuta watu kazi. Hiyo ni broad based bado. Sasa ni nyinyi ni watu wa aina gani? Nyinyi ni watu wa aina gani? Mnatumia uongozi wenu kwa vita. Mnatumia uongozi wenu kwa kunyanyasa wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Inafaa muhame bwana. Mtu kama mimi siwezi hama Kenya, lakini wewe, nyinyi watu wawili kwanza ndio mnafaa kuhama kabisa, kwa sababu mnafanya vitu havipendezi wananchi wa Jamhuri ya Kenya.
Mkale wanta.
Kwa hiyo wewe, kitu ya kwanza Mr. Ruto na Gladys Wanga, inafaa mshikane, mwende muone na muishi huko mbali sana. Mmekuwa watu wabaya, mmekuwa watu ambao hawastahili, mmekuwa watu ambao hawaheshimu watu wa Kenya.
Hiyo ni kali.
Mnachukua uongozi wenu kuwagonga watu waliye chini. Hiyo michezo ndugu yangu na Wanga, hiyo michezo muwache na mukome na mukome na mukome zaidi, na muwache wananchi wakae na amani, wananchi wazidi kupendana.
Hiyo itakula. Hiyo ni noma hiyo.
Mambo ya kusema ukabila, ukabila ni nyinyi ndio mtaanzisha, sio Gachagua ndio mnafanya mnasema.
Wanapalilia.
Kwa hivyo nyinyi ndio mnaanzisha. Kwa hiyo msipobadilisha tuko na nyinyi, mpende msipende. Msidhani ati Gen Z ndio tafaa, sisi wazee ndio tutaamuka. Wacha Gen Z, Gen Z ndio watoto. Hao watoto saa hizi mnawapiga marisasi, saa hizi mnasema wanatakana wakuwe viwete. Sasa nyinyi akili yenu ni mbaya. Kwa hivyo mimi nasema Bwana Rais, ninamaliza nikisema Bwana Rais,
Ni two term.
matiti Mungu megararan.
Bunge oi. Naenda kwa Odhiambo. Naitwa Faith Odhiambo. Faith Odhiambo, swali yangu ni moja mbili. Faith Odhiambo, ulienda kwa mtandao ukakataa kazi ile ambayo ilikuwa umepewa na rais. Swali langu la kwanza, ulifika wapi ndio ukarudie kazi? Uliwekwa kwa handbag ndio ukachukua kazi ama ni kwa nini? Sasa wewe kama ulikuwa mtetezi wa wananchi with your fellow lawyers, umerudi umeingia kwa mfuko. Surely hata kama ni sifa yako tumejaribu. Faith Odhiambo, nimekuita tena Faith Odhiambo, kumbuka vile uliongea, ungekuwa na hiyo msimamo, sifa zako zingekuwa juu, lakini juu umerudi ukaingia chini, umewekwa kwa handbag. That's very bad. It's very unfortunate. Hiyo nimekataa. Na ikiwa hakuna mwingine atakataa, lakini nimekataa kabisa. Sijui kama hata your fellow lawyers kama amekubaliana na wewe.
Ndio.
It's very wrong. Kama umekubali umekataa kitu, kataa kitu na uonyeshe umekataa. Mbona urudie? Hiyo ni makosa. Shauri yako. Let me go to the way to Singapore. Sidhani kama Singapore mahali imefikia hapo, wakati ilikuwa inaanza ilikuwa na gundi. Sidhani. Lakini yetu iko na gundi. Honorable Sakaja alikuwa na gundi wake juzi. Vijana wamebeba mipini. Surely. Na wanaelekezwa na polisi na askari, wanasindikizwa na askari. Surely hata kama unasema mnataka kufight goons, mwanze na polisi. Askari hao ndio goons hao. Wa kwanza. What happened in Malava, which is my place, it was just a drama. Haikuwa election. Surely. Malava ilikuwa ni election ama ilikuwa ni mambo gani, kuchomea magari? It was that election surely? Na kuna haki ya kwenda kupiga kura. Na kuna haki ya mtu kushinda. Kweli Kenya hii.
Ama haisaidii. Surely. Kenya hii tukitaka tukufike mahali ambapo Singapore iko, tutaenda 100 years miles ndio tufike. If at all bado tunafanya vile tunafanya hivi. Ile inafanyika Kenya saa hizi 100 years ndio mfika mahali Singapore iko. Na ilichukua muda kidogo sana Singapore kufika mahali iko, because hakukuwa na goons vile tuko tunajaribu tu kufananishana hivyo, tutaenda Singapore but hatuwezi fika. That's a total lie. Hiyo ni uongo. Kama Kenya tuko nayo sasa hivi hakuna. Watu wengine wana.